Fundi huyo.
Niambie.
Safi, mambo.
Mzima kwema?
Kwema, karibu.
Freshi, mambo mengine.
Safi.
Ndo naanza hivi.
Au sio? Haya, kula.
Mm. Vipi lakini? Mambo mengine? Wewe.
Eh.
Utaniua.
Hamna bana, kawaida.
Kachori ni hivi. Mtandao sijui inakuwaje kweje. Ah?
Mtamu kidogo.
Ungepandisha pandisha basi hata kidogo. Mm.
Huwezi kufa bana. Ah, mume wangu huyo.
Basi. Ah, shemeji haya.
Mume wangu.
Mwanangu,
Kwa nini?
kama biashara imekushinda ni vema ukaachana nayo.
Mume wangu bwana. Sasa usimteje jamani.
Kwa hiyo wateja wanakuja hapa, basi unabania pua. Ah, kwa shida zangu sijui nini, nimesikia mayai. Wewe
Mteja ni mfalme mume wangu.
mteja ni mfalme, lakini sio kwa hicho unachokifanya.
Kwani mimi nimefanya nini?
Mteja mfalme unamlegezea pua
Sasa ni basi ndio tukaongee vizuri. Kwa poa.
sana.
Ah, si mchezo jamani, Tanga jua kali sana.
Ah, kweli Tanga jua limewaka sana.
Mama wangu, biashara hiyo.
Mm.
Nimechoka kwa kweli.
Yaani umechoka kupika kachori. Unachokaje kwa mfano?
Kwa sababu hakuna biashara.
Sasa nikwambie, biashara haina guarantee. Leo unaweza ukaamka ukafanya biashara vizuri, kesho biashara kidogo ikayumbayumba.
Hebu wewe fikiria, tangia asubuhi nilivyoamka saa 12 mpaka muda huu amekuja tu mbibi wa Kipemba hapo nyuma amenunua tu za 200, mpaka sasa hivi ndo tunazinywa wenyewe hapa na chai, dungu lile pale limejaa kweli.
Hivi wewe hamna siku uliwahi kuuza hapa kachori karibia deli zima?
Wewe usizungumzie habari za kipindi hicho, mimi nazungumzia kuhusu sasa hivi mume wangu. Hebu fikiria 200 sisi tunaifanyia nini?
Ulivyokuwa ukiuza, mbona ulikuwa uongee ulalamike kwamba jamani, mume wangu mimi nimeuza sana?
Ah, kama nupo basi huu ni wa kisulisuli, maana sio kwa staili.
Tatizo lako heshima maneno.
Sio si heshima, na wewe mwenyewe pia ni mbishi. Yaani kwa sababu wewe ukai hapa nje ukakutana na hii hali hapa nje, basi kila kitu nitakachokuambia utanibishia. Au ni kwa sababu unazili hapa na maukwaju kachumbari mwenyewe unasikia raha.
Zikibaki tunakula.
Unaona sasa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa story ninazozisikia mimi kwamba watoto wa Kitanga mnalipenda jiko.
Watu tena wewe unanichosha. Kwanza kuna kitu nataka nikwambie, nataka kuambia tangia jana.
Kitu gani?
Kama nishawahi kukuelezea kuhusu yule mdogo wangu Salma, unakumbuka?
Salma ya.
Unakumbuka?
Mm.
Sasa amenipigia simu wangu. Ameniambia kwamba maisha kule yamemshinda mume wangu.
Mm.
Mungu anachokitaka kwa maelezo yake alionielezea kwamba anataka aje tuishi na sisi.
Mami,
Nakusikia.
Umeshasema kwamba biashara ni ngumu.
Ndio.
Tafsiri yake ni kwamba maisha ni magumu. Wewe unamwambia aje hapa? Jiji lenyewe la Tanga ndo hili. Anaenda kufanya kazi gani?
Maana yangu ni kwamba mimi siwezi nikamwacha yule kijijini aishi peke yake. Hakuna mama, hakuna baba. Mimi ndo mama yake, mimi ndo baba yake. Namwachaje kule kijijini akaishi peke yake?
Mami, unaniona mimi? Leo hii niko Tanga. Nimetoka kwetu Arusha. Nikaenda Dar es Salaam. Nimekutana na wewe. Ndoa ya mkeka. Nimepigwa ndoa ya mkeka nayo nikiwa Dar es Salaam. Hali ya maisha ikawa imeng'ang'ania. Hali ngumu. Oh, mume wangu, twende Tanga. Tukaishi Tanga, mimi kule nyumbani na nini, nitauza uono sijui na nini. Tumekuja Tanga. Tena afadhali na tulivyokuwa Dar es Salaam. Mambo ndo yamezidi kuwa. Saa hii hapa tena unataka kuongeza mzigo mwingine tena.
Ah, una roho mbaya bana.
Sina roho mbaya mimi. Ila wewe ndo unataka kunipakazia hiyo roho mbaya.
Unanipa sasa mimi yule ni ndugu yangu. Lile ni jukumu langu. Mimi nifanye nini? Ni mtu.
Yaani wewe ni mkorofi, mkorofi kweli kweli.
So mkorofi unanikera kwa sababu mimi na hatuelewani.
Unataka kuniburuza. Sasa mimi nasema hivi. Sipo tayari. Nasema hivi, mimi sitaki, yani sitaki, sitaki, sitaki hayo mambo. Basi.
Basi, basi.
Hivyo hivyo basi.
Poa basi.
Ndio basi.
Vipi shem?
Safi, niambie.
Safi, kwema.
Kwema mzima.
Mzima sijui wewe.
Mimi sijambo za siku.
Natamshukuru Mungu.
Muonekano.
Nipo mambo mengi, sijua tena.
Mbona huju kwenye kachori jamani?
Pirika pirika za hapa na pale, si unajua tena. Kweli?
Una lolote au umehama sasa hivi unanunua vitu sehemu nyingine?
Ah, wala sijama, ndio bana wewe mimi ndugu yangu.
Maana tu mtaa huu tunajua yenye mna mwanzo utata mwisho hamna.
Ah, sio kweli bwana. Serious ila unajua shemu, yani kuna kitu kimoja leo nimeona bora nikuelezee au nikwambie.
Ehe, kitu gani?
Shemu, nimetokea kukupenda.
Eh?
Mm.